Masuala yetu ya lishe na moyo, tunazungumzia swala la maji. Maji ya kunywa ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kusaidia kupoza mwili, kusaidia kumeng'enya chakula, kusafisha mwili pia. Lakini kama mtu hapati maji ya kutosha, basi pia mwili wake anaweza kuweka kwenye hatari ya kupata magonjwa zaidi. Na kwenye matumizi ya maji ya kunywa tunatakiwa kuangalia kwamba ni kiasi gani cha maji ambacho natakiwa kutumia kwa siku. Kwa mtu mzima tunashauri at least maji uweze kupata kuanzia glasi 8 mpaka 10. Kama uko kwenye mazingira ya joto basi unaweza kufika glasi 10. Lakini kama uko kwenye mazingira ambayo sio ya joto sana basi glasi 8 zinakuwa zinatosha. Glasi 8 ni kama maji lita 2. Kwa hiyo tunashauri sana mtu aweze kupata maji ya kutosha kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya yake. Lakini angalizo tunalitoa kwa wagonjwa wa moyo, hasa wale wenye presha za kupanda au shinikizo kubwa la damu. Lakini pia kuna wale ambao wana matatizo ambao moyo wao umefeli au moyo umeshindwa kufanya kazi. Unapotumia maji mengi unazidi kuongeza mzigo mkubwa sana kwenye moyo. Na kama unakuwa na wasiwasi au huelewi kwamba ni kiasi gani cha maji ambacho natakiwa kupewa au natakiwa kutumia, basi ni muhimu ukaonana na wataalamu wakakuambia kulingana na hali yako ya moyo kwa wakati huo. Na ndio maana kwa wagonjwa wetu unakuta kuna dawa ambazo wao wanapewa kuwasaidia pia kupunguza kiasi cha maji mwilini. Sasa kama unakunywa maji mengi sana kupitiliza au unapenda kunywa vimiminika, sio maji tu clear ambayo ni maji kama maji, basi unaweza kupenda majuisi sana na nini na vikapitiliza hicho kiasi cha lita 2, basi unaweza kujikuta unazidi kupata matatizo na unazidi kuuchosha zaidi moyo wako. Kwa hiyo tunashauri sana wagonjwa wajitahidi kunywa maji kwa kiasi kile ambacho wameambiwa na wataalamu, na taarifa sahihi unaweza kuzipata kwa wataalamu. Sasa kuna baadhi wanaambizana kwamba ukinywa maji mengi asubuhi lita 2 au lita 3 kabla ya kula kitu chochote, basi unaweza kupona magonjwa ya moyo. Hapana, magonjwa ya moyo kwa mtu ambaye tayari ameshapata magonjwa na moyo umeshaathirika, unapotumia maji mengi unazidi kuuchosha moyo wako. Kwa hiyo tunashauri sana sana onana na mtaalamu ili akuelezee kwamba ni kiasi gani cha maji wewe unahitaji kutumia kwa wakati uliopo. Kwa sababu kuna kipindi ambacho labda unahitaji kufanyiwa vipimo, basi daktari anaweza kushauri kwamba kunywa sasa maji kiasi fulani ili tufanye kipimo, au baada ya kipimo kunywa kiasi fulani, lakini baada ya hapo utarudi kwenye mtindo wako wa kawaida. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao tayari wameshajikuta kwenye magonjwa ya moyo, kwenye hili swala la maji, basi wajitahidi sana sana kupata elimu kutoka kwa wataalamu. Na usisikilize mwenzio kaambiwa nini. Kwenye upande wa magonjwa ya moyo kuna aina nyingi nyingi sana. Kuna mwingine amefanyiwa upasuaji wa valve, kuna mwingine ana shida tu ya shinikizo kubwa la damu, lakini kuna mwingine unamkuta ana shida ya pressure lakini hapo hapo ana sukari, au kuna mwingine unamkuta ana shida ya pressure na matatizo ya figo. Kwa hiyo alichoambiwa huyu mwenye pressure na matatizo ya figo kinatofautiana na huyu aliyeambiwa mwenye pressure na matatizo ya sukari, au huyu aliyefanyiwa upasuaji wa moyo. Kwa hiyo tunashauri sana kila mmoja apate elimu kulingana na tatizo lake, na elimu hii unaweza kuipata elimu mahali maalum. Nenda hospitali, uliza mtaalamu wa lishe kama yupo, unaweza kusaidiwa, au daktari anaweza kukuelezea kwamba ni nini ufanye kama mtaalamu wa lishe anakuwa hayupo, ni nini ufanye kwa ajili ya kuendelea kuulinda moyo wako. Lakini usije ukakopi kwamba kwa sababu niliambiwa. Kuna wagonjwa wengine kwa mfano waliofanyiwa upasuaji wa valve, kwenye mboga za majani tuna kiasi kwamba tunatakiwa kutumia kwa kiasi fulani, sio kwamba kiasi tu cha kawaida ambacho mtu mwingine anaweza kutumia. Sasa kwa sababu yeye ameambiwa hivyo, basi kutana na mwingine anamwambia hapana, mboga za majani hutakiwi kutumia nyingi sana. Na wewe una kopi ya mwenzio kwamba ameniambia kwamba mboga za majani nisitumie nyingi, unakuwa unajikosea haki yako au unakuwa unajisababishia matatizo mengine. Kwa hiyo mgonjwa unashauriwa upate elimu kulingana na matatizo yako ulionayo. Na elimu hii inatolewa na watu na wataalamu wa lishe pia na madaktari ambao wanapatikana maeneo ya hospitali. Kwa mtu ambaye hana shida ya moyo, maji ya kunywa anatakiwa kutumia kuanzia glasi 8 mpaka 10. Ni kulingana na eneo la kazi ambalo anafanya au eneo ambalo yupo. Kama upo kwenye baridi sana unajikuta maji umekunywa kwa kiasi kidogo. Ndio hizo glasi ambazo tunasema ni 8. Sio kwamba ukikaa kwenye baridi huhitaji kabisa maji, hapana. Mwili bado unaendelea kuhitaji maji. Kwa hiyo kama upo kwenye joto sana utajikuta una sweat, kwa hiyo maji yanapotea sana, unahitaji upate maji ya kutosha ili kuweza kurudishia maji ambayo yamepotea. Tukisema maji Na ina uhusiano mkubwa na afya bora ya binadamu kwa sababu maji ndio kila kitu. Ni sawa na gari, kama inatembea tu haina maji, na maana injini yake haiwezi kupoa. Sasa kama mwili unakuwa unafanya kazi lakini haujapata maji, basi figo zinazidi kuchoka na sumu haziwezi kuondoka vizuri mwilini kwa sababu mrundikano unashindwa kuchujwa vizuri kutokana na kwamba maji hayakutoshelezi. Mwisho wa siku unazidi kuzichosha figo zako na huwezi kupata mkojo wa kutosha kusafisha ule uchafu wote ambao uko mwilini. Lakini pia kama nilivyosema kwamba inasaidia kwenye usagaji wa chakula. Kama upati maji ya kutosha, basi hata chakula chako hakiwezi kusagwa kwa urahisi. Kwa sababu mwili na wenyewe ni kama mashine, hauhitaji kuisumbua sana. Huwezi kupeleka chakula kikavu mwilini kikapita kwa urahisi na ukaweza kupata matokeo yaliyo chanya. Kwa hiyo tunashauri utumie maji ya kutosha ili kuweza kupata digestion nzuri au msago wa chakula vizuri na kuweza kupata afya bora.